Kama una nyumba yako hapa, una hakika hutofukuzwa. Tutampimia na yeye atapata hati. Shule itapata hati. Chanzo cha maji watapata hati yao. Watu wa kanisa la KKKT na wao watapimiwa eneo lao, wapewe hati yao. Yale maeneo ya mwanzo ambao walikuwa ambao ni eneo lote, sasa wanayaachia, wapimiwe lile eneo lililobaki. Lakini hakuna mwananchi ambaye ana nyumba yake eneo hili atakayeondolewa. Kama una hakika una nyumba hapa, utapimiwa, utapewa na hati. Tunaweka hizi alama, iking'olewa maana yake mlioko hapa ndio mmehusika, tutachukua hatua za kisheria. Naomba mnielewe, hakuna mwenye nyumba yake hapa anayeishi hapa atakayeondolewa. Ni haki yako, utapimiwa eneo lako, utapewa. Na kama kuna mtu anadhani eneo hili ni eneo lake, tuna njia moja ya kupata haki. Achukue dokumenti zake, aende kwenye baraza la ardhi, ataenda kwenye kata, kwenye wilaya, mpaka mahakama kuu ili apate haki. Hatuwezi kupata haki kwa kusema mdomoni. Haki yetu lazima uwe na uthibitisho kwamba hii ni haki yangu. Ndio maana nimesema sheria inakutaka kama una nyumba umekaa hapa zaidi ya miaka 12, hiyo ni haki yako na utoguswa. Haki yako haiwezi kuwa kwa sababu nilikuwa nalima hapa, hiyo haiwezi kuwa haki yako. Kwa baada ya kusema hayo, narudia tena, alama hizi ziking'olewa tutachukua hatua. Kwa naombeni watu wa halmashauri, kazi hii muifanye na mmalize kupima, tupate mchoro mpya, kila mtu mwenye eneo lake ajulikane na apewe hati yake. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana, naombeni tufate sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.